Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'ani na Sunna za.
Alhamdulillah, leo tumetembelewa na Sheikh wetu Sheikh Yusuf Abdo, na lengo na shabaha kututembelea si lingine isipokuwa ni kuja kuwapongeza na kuwapa taujihati vijana wetu, hususan hawa ambao hivi sasa wameweza kujitokeza kwa wingi na kuweza kuidhihirisha amani katika eneo letu la Old Town. Kwa hivyo inshallah sina mengi isipokuwa mengi tutasikia kutoka kwake inshallah. Falyatafadhal mashkuran maajura.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa hapa nilipo ni mtaa wa Kibokoni, sehemu ambayo labda sasa hivi wako katika mtihani wa lockdown baada ya serikali kupitisha hilo, wawe wanazo hoja ama hawana hoja, lakini almuhim hii area ndiyo area nimekuja kuwatembelea ndugu zangu hapa, na lengo kubwa ni kwamba kuna jambo nataka tu watu walifahamu. Tuko ndani ya janga hili, ndani ya lockdown na hali ngumu hii ya uchumi, lakini vijana wetu wameonyesha kwamba hawatokubali kukaa na hali ile ambayo labda ndiyo taswira ya wengi kwamba Kibokoni hakuna amani, vijana hawafanyi kazi, wanawashika watu. Tunataka tuweke wazi na picha iwe wazi, mfahamu ya kwamba pamoja na uzito huo, lakini vijana wamejitolea kufanya kazi, vijana wamejitolea kujikomboa na zile faragha zile ambazo zinawapelekea labda kuingia kwenye mambo ambayo hayastahiki au mambo ambayo hayana misingi. Wenyewe wanakaa wanauza hapa, alhamdulillah, wanafanya biashara kwa kile kichache walichonacho. Changamoto kubwa ambayo lazima muielewe ni kwamba vijana hao wanahitaji daam. Sisi hatupati daam kutoka kwa serikali, sisi ni daam tunahitaji kutoka kwa Waislamu wenzetu, kwa muhsinin, ili tuwape hawa vijana wetu moyo, tuwape vijana wetu nguvu. Na hata ikiwa serikali itasaidia, basi hilo litatufurahisha, sio kidogo, wasaidie kwa wingi, kwa sababu vijana hawa wasipokuwa na nafasi au wasipokuwa na uwezo wa kuweza kujituma wenyewe na kujishughulisha, ndipo pale wanakaa mahali na ile faragha isipozibwa kwa kheri wataiziba kwa shari. Ndipo pale atakaa mtu ale gati, atakaa pale mtu avute bangi. Lakini ikiwa tutaweza kujitolea kwa pande zote, yani watu wa kawaida walio katika serikali, muhsinin, matajiri wenye biashara zao, kuwasaidia hawa vijana, basi mjue sisi tumekomboa mujtamaa wetu, sababu vijana wenyewe watafanya, vijana wenyewe watajishughulisha, watajituma, na hatimaye itakuwa hakuna tena zile faragha, wala hatutapata mtu ambaye atakwenda kumvamia mwenzake. Leo hii tumepata msaada kidogo tu, ni kidogo alhamdulillah, lakini vijana hao tunataka kuwapa moyo kupitia hisani ya Al Wadood ambayo inasimamiwa na Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kutoka Oman, na nataka na wengine wasikilize, kwa sababu hatutaki hii mashruu ikomee hapa. Tunataka hii mashruu, na namwambia Sheikh Abdul Qadir na wengine wote wanaonisikiliza, tunataka hii mashruu iwe ni mashruu tijari au istithmar lishabab, yani sio mwenye kusaidiwa ni mmoja. Tunataka tusaidie ala aqali vijana 100, vijana 200, kila kijana angalau apate $500, $1000, 100,000 ya Kenya, 200,000, ili waweze kuanzisha biashara zao. Na nina imani inshallah sauti hii itawafikia wale muhsinin wenye nia kutaka kutoa, ili tuweze kukomboa zaidi na zaidi. Muone raha kwamba alhamdulillah tumekuwa sisi ni mchango wa vijana wetu kujiinua na kujikomboa katika hali mbaya ya kiuchumi na katika hali mbaya vile vile ya kijamii. Jazakumullah khair. Mimi nimefurahi kuja kuona ndugu zangu hapa mtaani kwetu, na nimefurahi kuona Sheikh Muhammad namna gani anavyokaa na vijana alhamdulillah, na tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala janga hili kwa haraka Mwenyezi Mungu aliondoshe na hali yetu irudi katika hali ya kawaida. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma irfa 'anna alwaba wal bala, Allahumma irfa 'anna alwaba wal bala, Allahumma inna na'udhu bika min albarasi wal judhami wal jununi wa sayyi al asqam. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi.
Jazakumullah khair. هي جزاكم الله خير. الله يبارك فيكم.
Inshallah. Nina imani inshallah, manake umekuja time ambapo kwamba vijana hawako kazini, lakini nina imani kupitia YouTube vijana wote wale ambao kwamba tuko nao kwenye shughuli mbalimbali inshallah itawafikia sauti yako inshallah, na tumeshukuru sana inshallah.
بإذن الله. الله يبارك. Nataka njoo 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 njoo. Njoo, nataka watu wasikie. Kijana amejitolea, sema na yeye pia Angalia kamera kule. Na yeye pia anahitaji na yeye apate anzishe mradi. Mwenyewe akajileta saa.
Zilikuja baraka hizi bwana, zilikuwa
Kwa hivyo wale ambao ni muhsinin mwatusikiliza, mlio Oman, Amerika, Uingereza, wapi kokote pale mlipo, vijana wako tayari kufanya kazi, vijana wahitaji daam, vijana wahitaji capital.
pate capital.
Kwa hivyo mmesikiliza wenyewe Sheikh, hiyo 200 yako ya Omani ni 50,000 ya Kenya, 400 yako ya Real Omani ni milioni ni 100,000 ya Kenya.
Na tuna akili zetu tunataka kuangalia mafamili, makazi hakuna.
Kwa hivyo kile ambacho nyinyi mkiona ni kichache huko, alhamdulillah kitakuwa na baraka. Shukran. Allah ibarik fik.
Amin.
Alafu baadaye uache sio?
Jazakallah khair. Inshallah. Hatari.
Zitakuja. Zitakuja inshallah.
Asante.
Kidogo. Wewe muone Muhammad.
Haki kuinua kwa wote kiram, bila kubagua hilo ni haram, bila kubagua hilo ni haram. Allah, Allah, Allahu akbar, Allah, Allah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalim. Ujumbe wa dini ya Uislamu ni kuwa nasihi wote madhalim. Waache dhuluma, kesho ni dhalam, siku ya Kiyama watajilaumu, siku ya Kiyama.
Sheikh Yusuf, watafurahi sana kwa ujio wako bwana. Alhamdulillah bwana.
Furahika sana.